We got scared.
Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tupo site kama kawa. Karibuni sana kwa channel yangu ya YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo niko maeneo mahali panaitwa Ukambani, eh? Ukambani mahali panaitwa Matuu. Nimekuja juu ile kazi yangu ya roofing. Kila wakati nakuambia tu pale, ukijenga nyumba yako vizuri kutoka chini hadi pale kwa rendo uwekelee course tatu hapo. Sasa hapo ndio Musa the King of Roofing anaingilia, na ndio unaona, ukiona hiyo nyumba imefika hapo, huyu client ameniambia nyumba yangu nimemaliza. Na sio hiyo tu peke yake, ukirudi tena pande ingine kuna ingine. Sasa hiyo project tunakuja tunaanza zote mbili pamoja, tukimaliza ile main tunaingia hapo kwa hiyo ingine, na mambo itakuwa sawa sawa pale. Na ndio maana pale nasema sana sana, ukijenga nyumba yako make sure ule mtu ambaye anakuwekea roofing ni mtu ambayo anaelewa kabisa, kama venye mumekuwa mkiona venye project zangu pale zinaendelea, venye tunafanya kazi pale Naivasha, pale Kisumu, pale Narok, pale tu popote Ukambani, yani tunafanya kazi countrywide, na ndio maana pale nasemanga kazi yangu nawafikia popote mahali mlipo, eh. Na ndio maana pale leo niko kwa hii site, nimekuja kwa hii site kuangalia nyumba ndio nimfanyie client quotation ya kila kitu, mabati, mbao, msumari, yani kila kitu ambayo inahitajika pale kwa hiyo nyumba yake pale juu kwa roofing. Kitu ya kwanza lazima ni make sure nimefika kwa site ndio nihesabu kila kitu kabla hatujaongea mambo mingi, ndio nikuache sasa ukijipanga. Ukishajipanga pale ndio sasa unanipigia simu unaniambia, "Musa, nimejipanga sasa, kuja sasa uniwekee nyumba yangu roofing." Na ndio maana leo nimekuja juu ya quotation. Sasa next time mkiniona hapa Ukambani, nimekuja sasa kuanza kazi rasmi, eh? Nimekuja kuanza kazi. Ukiangalia siku ya kwanza tukikuja pale Naivasha mahali ambao tunaendelea kazi yetu pale, tulikuja siku ya kwanza na tukafanya quotation. Siku ya pili tena ambayo tuko huko sasa, nyumba imetoka moto kabisa. Watu wa Naivasha pale wananisumbua sana, wanasema, "Musa, umeleta vitu zingine kali sana hapa. Nataka sasa tuanze kubomoa hizi zetu zote, utuwekelee roofing nyingine na mambo itakuwa sawa sawa." Mimi nilisema kama ni renovation niko tayari, kama ni nyumba mpya kuwekelea roof kama hii, mimi niko tayari anytime. Ukiniita pale niko tayari nikuje nikufanyie quotation na nikufanyie kazi yako na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Ukitaka kunipigia simu nipigie kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, na make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow hapo TikTok, make sure umenifollow hapo FB, hapo Instagram, tusonge mbele pamoja na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Hata kama ni saa 8 ya usiku unataka kunipigia kama uko nje ya Kenya, nipigie, mimi sina shida, tutaongea kuhusu biashara. Kama ni mambo ingine, wachana naye na mambo itakuwa sawa sawa. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, uwe na baraka za Mwenyezi Mungu na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Mungu awabariki sana, na kila wakati nawaambia pale, ukiweka Mungu mbele, kila kitu inakuwa sawa sawa kabisa. Bye bye. Na nimeenda na nimeenda nimeenda, tukutane tena pale mahali panaitwa Naivasha tukitengeneza mambo moto moto. Bye bye. Nimeenda huko mimi kazi.
And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had.